Mpendwa mtazamaji wa Catholic Moshi Online TV, karibu katika kushirikishana mang'amuzi juu ya wito katika kanisa, tukitambua kwamba Dominika ijayo ni Dominika ya kuombea miito duniani, Dominika ya 4 ya Pasaka, Dominika ya Mchungaji Mwema. Kanisa limetualika kuombea miito. Hivyo tushirikishane mang'amuzi machache kuhusu wito. Wito ni nini? Wito ni mwaliko aupatao mtu kutoka kwa Mungu wa kumtaka atekeleze wajibu fulani, atekeleze mapenzi ya Mungu. Ni sauti ya mtu, ni sauti ya Mungu ndani kabisa mwa mwanadamu. Mungu anaita na kwa upande wa pili mwanadamu anaitika. Mungu aliyemuumba, aweza yote, mkuu na mwenye mamlaka juu ya yote, ndiye asili na chanzo cha wito. Yeye ndiye anayetualika na kuchukua hatua na nafasi ya kwanza katika kuita. Anachukua nafasi ya kwanza katika mawasiliano ya kiwito. Hivyo Mungu anapomuita mtu, anamtaka kwanza atolee maisha yake mazima bila kujibakiza, kwa namna ya pekee na madhubuti kwa utume anaompatia. Wito sio kazi kama kazi nyingine za kawaida, labda kwenye ofisi fulani au kiwanda au kampuni fulani, haipatayo mtu baada ya kuhitimu au kufuzu masomo fulani. Kwa ujumla, wito ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ni jambo la pekee kabisa, na wito ni fumbo. Mwaliko wa kwanza na wa muhimu kuliko yote ni utakatifu. Huo ni wito namba moja kabisa, kama tunaweza kusema namna ile. Ni kwa huo Mungu alituumba. Mungu alituumba ili tuwe watakatifu. Kila mmoja ameitwa kuwa mtakatifu kama Mungu mwenyewe alivyo mtakatifu. Rejea kitabu cha Walawi sura ya 19 aya ile ya 2. Bwana wetu Yesu Kristo anaendelea kukazia mwaliko huo kwa namna ya pekee kabisa anaposema, iweni wakamilifu, yaani watakatifu, kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Rejea Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 48. Mtume Petro naye anatoa msisitizo huo huo wa pekee akisema, kama aliyewaita alivyo mtakatifu, na nyinyi muwe watakatifu vivyo hivyo. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura ile ya kwanza aya ya 15. Kanisa linaendeleza mwaliko huo kwa lenyewe kuwa chombo madhubuti cha kuwatakatifuza watu. Yapo mazoezi mengi ya kiroho na matakatifu mengi yenye kutuletea neema zinazotuimarisha katika kuendea wito wa utakatifu. Ili kuitika kwa umahiri wito wa utakatifu, ni wajibu wa Mkristo kuchagua wito au mkondo alioitwa na Mungu angali hapa duniani bado. Hii ni kusema kwamba yule anayeitwa kuwa padri, huyu mtawa, mwingine mwanandoa, yule anayeitwa katika maisha pengine ya pekepeke, sio padri, sio mtawa, wala sio mwanandoa. Hapa tunathibitishiwa kwamba miito yote inalenga wito wa kuwa mtakatifu, wito wa utakatifu. Kiuhalisia, wito unafumbata au unabeba ndani mwake, unajumuisha ujumla wa maisha ya mtu kuhusu namna anavyofikiri na kutenda, kadiri ya mapenzi ya Mungu kama roho ilivyo ndani ya mwili, ilivyoenea ndani ya mwili, ilivyo ndani ya mwili. Vivyo hivyo wito unamchukua mtu mzima mzima. Ni wajibu unaomhusu mtu maisha yake yote. Mtu anapochaguliwa kuwa katika wito fulani, anapoitwa katika wito fulani na Mwenyezi Mungu, ni kwa maisha yake yote. Kila mtu anao wito. Hilo ni jambo la wazi kabisa. Kila kijana duniani kwa uhakika anao wito madhubuti kutoka kwa Mungu unaomtaka atumie, aishi maisha yake kama namna ya kutekeleza mpango wa Mungu ambao kwao alituumba tangu mwanzo, tangu asili. Kati ya changamoto kubwa kwa watu hususani vijana katika ulimwengu wa leo ni kupambanua na kubainisha wito Mungu aliomuitia katika maisha yake. Jambo la kutilia maanani sana na la kutambua ni hili kwamba Mungu hatoboi au hatengenezi pengine shimo au tundu na kichwani mwa mtu na kummiminia au rohoni mwa mtu na kuweka humo mambo yote yanayohitajika kuhusu wito wa mtu husika. La hasha. Mungu amewapa watu hususani vijana akili na utashi ili wavitumie katika kupambanua, kuchanganua na kuchagua ili waweze kuweka mawazo na fikra na ndoto zao katika matendo. Kadhalika, Mungu ameweka katika mazingira ya vijana misaada mbalimbali ya kumwezesha huyu kijana, misaada ya kiroho ya kumwezesha huyu kijana ili aweze kupambanua wito wake ni upi na hivyo auchague na aweze kuishi. Mungu amewajalia aina fulani ya hali inayowafanya waweze kulandana na madai ya wito walioitiwa. Kuna mvuto fulani wa pekee kabisa anauweka ndani mwa mtu ili aweze kupenda na kuchagua wito fulani na kuacha wito mwingine. Mpendwa mtazamaji wa Catholic Moshi Online TV, hebu tutizame vielelezo au viashiria viwili vya mtu kuitwa. Mosi, uwezo wa kuishi wito ni kiashiria mojawapo cha mtu aliyeitwa katika wito fulani. Uwezo wa kuishi wito. Haijalishi mtu atakumbana na changamoto kiasi gani. Rejea Isaya sura ya 6 aya ya 6 hadi ya 8. Hapa Isaya anatakaswa na kupewa neema na uwezo, nguvu ya pekee kabisa ya utendaji katika wito alioitiwa na Mwenyezi Mungu. Tunaalikwa kutambua kwamba Mungu anapomuita mtu au kijana katika wito kutekeleza wajibu fulani katika kanisa, daima anampatia uwezo anaohitaji katika kutekeleza wajibu huo au uwezo unaohitajika katika kutekeleza wajibu huo ambao Mungu anamuitia. Jambo la pili ni mvuto wa pekee kwa wito alioitiwa. Mungu humjalia mtu maelekeo na shauku kuelekea na kupenda wito aliomuitia. Lakini ni wazi kwamba kama mtu ana maelekeo ya kupenda wito fulani ambao kiukweli na kimsingi hajaitiwa na Mungu, maana yake huo sio wito wake kutoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa maana hiyo ni kwamba amejiita mwenyewe, na kwa namna hiyo atakuwa anatekeleza mapenzi yake mwenyewe au mapenzi ya watu na sio mapenzi ya yule aliyemuita, yaani Mwenyezi Mungu. Kati ya changamoto kubwa zilizo dhahiri na za wazi zinazoweza kumsibu kijana ni au mwanadamu mwingine yoyote yule ni mashaka yanayoibuka katika kupambanua kama ameitwa kwenye wito huu au ule. Hilo ni tatizo kubwa kabisa, ni changamoto kubwa. Ndio sababu mwanadamu anamhitaji sana Roho Mtakatifu amwangazie katika kupambanua, kuchagua na kuishi miito kadiri Mungu anavyoita. Mpendwa mtazamaji wa Catholic Moshi Online TV, anayeitwa hana budi kufanya mambo yafuatayo na mengine mengi yanayofanana na haya. Mosi, asikilize sauti ya Mungu ndani mwake kwa umakini na kujibidiisha kuipambanua. Mfano wa Samueli. Samueli alivyoitwa. Ukisoma kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 3 aya 7 hadi ile ya 11, tunaona Samueli baada ya kuitwa mara kadhaa na Mwenyezi Mungu na kupata misaada ya kupambanua sauti ya Mwenyezi Mungu, anafikia mahali anasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Uwezo wa kusikia unatoka kwa Mungu. Hivyo tumwombe Roho Mtakatifu atusaidie katika hilo. Jambo la pili ni kujibu wito huo baada ya kuitikia. Yaani kuingia kiuhalisia katika mkondo au mfumo huo wa maisha Mwenyezi Mungu aliyomuitia huyu mwanadamu au kijana. Kiuhalisia, kuingia katika kimatendo kabisa, kuingia kiukweli katika mkondo ambao Mwenyezi Mungu amekuitia au amemuitia huyu mwanadamu. Rejea Matendo ya Mitume sura ya 9 aya ya 11 hadi ya 20. Na ukijikita katika ile aya ya 20 tunaona mara moja Paulo baada ya kuitwa kuhubiri kwenye masinagogi, baada ya kuitwa, baada ya kuongoka Paulo anaanza kuhubiri kwenye masinagogi kwamba Kristo ni mwana wa Mungu. Jambo la tatu, kukubali mwangaza wa Roho Mtakatifu na kushirikiana na neema ya Mungu katika kuitika wito. Kisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 14 aya ya 6, tunaona nguvu ya Mungu ilikuwa juu ya Samsoni, huyu ambaye aliitwa kutekeleza mapenzi ya Mungu kwa namna ya pekee kama mwamuzi. Anashirikiana na neema ya Mungu. Ushirikiano wa anayeitwa na neema ya Mungu ni jambo la msingi sana katika sio tu kuitika, lakini pia katika kuishi wito. Baadaye tunaona Samsoni alivyoshindwa kushirikiana na neema ya Mungu, akamweka Mungu pembeni. Roho wa Mungu alimuacha kwa muda, na hapo ilikuwa ni maangamizi, aliteseka sana katika wito wake. Jambo la nne ambalo kwalo anayeitwa hana budi kulizingatia ni kutumia misaada mbalimbali ya kiutu na ya kiroho na kimaadili na kadhalika iliyopo katika mazingira yetu sisi wanadamu au mazingira ya kijana au mazingira ya muhusika. Jambo la tano, anayeitwa ashughulikie malezi endelevu kwa ajili ya wito wake, yaani kulea wito. Na hii inajitokeza kwa namna mbalimbali, kwa njia ya neno la Mungu, kwa njia ya sala, sakramenti na visakramenti, kuhudhuria semina na warsha mbalimbali za kiroho, kujifunza na kuiga maisha ya watakatifu na watu wanaosifika katika maandiko matakatifu, kusoma mafundisho mbalimbali ya kuhusu mito na kadhalika. Na jambo la nne, jambo la sita ni huyu anayeitwa ajiweke katika mazingira rafiki ya kulea wito wake ili uweze kustawi na kushamiri. Rejea Zaburi ya 48 aya ya 9 na aya ya 10. Vile vile Samueli wa kwanza ile sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 10. Samueli alikuwa katika mazingira rafiki alipoitwa, alikuwa hekaluni mwa Mungu. Ndugu mtazamaji, miito hulelewa.
Hakuna anayezaliwa tayari padri au mtawa au mwanandoa na kadhalika. Kuna kazi katika kupata watu wanaoweza kuhudumu katika au kuishi miito kadiri wanavyoitwa na Mungu. Hivyo basi ni wajibu wa kila mmoja wetu kutengeneza mazingira rafiki ya ukuaji au ustawi wasio wito wake mwenyewe, bali ukuaji na ustawi wa miito ya watu wengine. Sala inasaidia. Tumehamasishwa katika ujumbe wa kuombea miito duniani katika Dominika hii ya nne ya Pasaka, Dominika ya kuombea miito duniani, kwamba tusali, tuombee miito na hususan tutumie ile sala ya Baba Mtakatifu Benedikto wa 16. Tuisali kwa umakini ili Mwenyezi Mungu atupe miito na vile vile Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu wale walioitwa katika miito mbalimbali katika kanisa. Wapendwa ndugu zangu, mazingira ambayo yanapaswa yatiliwe msisitizo kabisa ya kurekebisha na ya kutilia maanani katika kukuza miito ni familia. Ili kijana katika makuzi yake au mtoto katika makuzi yake aweze kupambanua vizuri mbegu ya wito ndani mwake, hana budi kuwa katika familia yenye misingi mizuri ya imani Katoliki na maadili ya Kikristo. Hilo haliepukiki kabisa. Kama tunataka kuwa wadau kweli wa miito katika kanisa, miito mizuri inayotamanika, ni lazima tutekeleze hili. Mtu anaweza kupata wakati mgumu sana na changamoto nyingi katika kuitika wito na kuishi kutokana na mazingira ya kifamilia kutokuwa rafiki kwa miito mitakatifu. Na kinyume chake ni kweli. Familia nzuri zitatoa miito mizuri kwa sababu ya mazingira haya rafiki. Ni wazi kwamba hakuna mtoto anayeweza kurithi dhambi au madhaifu ya wazazi kama kurithi nywele nyeusi au kilema fulani cha kimwili. Lakini ifahamike kwamba mazingira ambapo maadili na imani yanapuuziwa yana madhara makubwa sana kwa wito wa mtoto au kijana. Ni ukweli usiopingika kwamba mazoea anayojengewa mtoto au kijana katika hatua za ukuaji wake yanasema sana kwa huyu mtoto na wito wake. Kwa mfano, mtoto wa baba mwenye wake wengi, wazazi walevi, wazazi wa ndoa iliyosambaratika au wazazi wanaishi imani Katoliki, hawaishi imani Katoliki kwa uhai, ni vigumu sana aitike na asimame imara na kwa ushupavu katika mfumo au mkondo ambao Mungu amemuitia katika kuwania utakatifu. Mpendwa mtazamaji wa Catholic Moshi Online TV, nihitimishe kwa kusema hivi kwamba jumuiya ndogo ndogo nazo zinatusaidia kukuza miito. Ni mazingira rafiki sana ya kukuza miito mitakatifu katika kanisa. Parokia nayo ni mazingira mazuri. Vyama na mashirika ya kitume na vikundi vingine vya sala katika kanisa, katika parokia na mahali pengine popote pale vinasaidia sana katika kukuza na kustawisha miito mitakatifu katika kanisa. Seminari, kitalu cha miito. Japo hii kitalu hiki kinalenga katika miito mitakatifu ya upadri, lakini tunaona kwamba hata wale ambao hawafikii lengo la kuwa mapadri wanakuwa wanandoa wazuri, wanakuwa watawa wazuri. Hivyo wapendwa, yote kwa yote, Ni wajibu msingi wa kila mmoja wetu kulea wito wake mwenyewe, na sio wito wake mwenyewe tu, na miito katika jamii inayotuzunguka. Tumsifu Yesu Kristo.